Haikucheza mpira mzuri wa kuvutia, lakini ndio siku ambayo pia imecheza mpira wa akili sana.
Sio kwamba walikuwa wanacheza mpira ili wapate alama tatu.
Na ndio maana nikasema wamecheza mpira usiovutia, lakini mpira wa akili.
Mhm.
Mpira wa akili kwa sababu lengo lao kubwa lilikuwa ni kujilinda, kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu bila kuzingatia ya kwamba mpira watakaocheza utavutia ama hautovutia. Ukiangalia sehemu ambayo ilikuwa bora kwa siku ya jana ilikuwa ni walinzi na viungo. Safu ya kuanzia pale kati kwenda mbele hawakuwa vizuri sana, na ndio maana ukiangalia hata Ateba jana ameteseka sana. Ameteseka kwa sababu gani? Mara nyingi alikuwa hachezeshwi. Na ukiangalia Ateba sio mchezaji ambaye utampa mpira afanye dribbling za muda mrefu, akae na mpira achezeshe timu, awe sehemu ya kuchezesha timu. Mara nyingi ni mchezaji ambaye utampa mpira afanye dribbling moja mbili, afanye maamuzi ya mwisho, apige au atoe pasi ambayo inaweza kuzalisha goli. Na ndio maana ukiangalia kwenye mechi ya jana, hata ile goli ambayo lilifungwa ilipigwa pasi ndefu ambayo ilianzia nyuma, ilipigwa na Chemaloni yule, ikamkuta Ateba akaigusa kama anataka kumvisha mtu kanzu, lakini alitoa pasi ambayo ikamkuta Ahoua akafunga. Lakini kiuhalisia Simba haikucheza mpira wa kuvutia, ambao pia pamoja na asilimia kubwa ilikuwa ni kujilinda na kuhakikisha ya kwamba hawawapi nafasi wale jamaa kucheza muda mrefu. Lakini ni mechi ambayo pia kuna namna kama timu ya Sfaxien wangekuwa makini zaidi, huenda pia na kwao ingekuwa ngumu, kwa sababu waliwaruhusu kufika.
Mm.
Ukiangalia kwenye zile shoot on target ilikuwa ni 7-5. Zile jumla ya mashoot, lakini shoot on target ilikuwa ni 1-2. Tafsiri yake ni kwamba Sfaxien pia hawakucheza mpira mzuri sana. Timu zote mbili zilicheza kama vile hazina utulivu kwenye mechi. Ila uzuri alama tatu ilikuwa ni ya muhimu zaidi.
Unajua Irene, kwenye michuano ya ligi ya mabingwa
Mm. Mhm.
Kombe na kombe la shirikisho
hususani kwenye hii michuano ya CAF ambayo mara nyingi sana kwenye hii michuano mnakutana watu mabingwa kwenye timu.
Yes.
Kama sio bingwa basi unakutana second best kwenye ligi yako. Lakini mara kadhaa sana kwenye Confederation unakutana na wale mabingwa wa makombe ya shirikisho kwenye ligi zao za nyumbani. Kwa hiyo unakutana na bingwa ambaye ametoka kwake, unakuja kukutana nao wewe kwenye ligi yako. Sasa kwenye hatua ya makundi, mnapofikia hatua mnakutana kwenye zile game za maamuzi, mara nyingi sana walimu wengi hawapendelei kucheza mpira mzuri.
Mhm.
Wanapendelea kutafuta matokeo, kwa sababu kwenye mpira mzuri inategemea pia na wewe upo eneo gani. Ukitazama jana Simba alikuwa kwenye eneo la watu. Kitu cha kwanza, Simba alikuwa anakutana na timu ambayo haijapata alama, ilikuwa inatafuta walau alama moja ama tatu kuweka uhai kwenye kundi lao. Unakutana na timu ambayo ina mabadiliko ya wachezaji watano kwenye kikosi chao, tofauti na ule mchezo wa kwanza ambao nyewe mlikutana nao, tofauti na michezo miwili ambayo pia wamecheza kwenye michezo ya hivyo karibuni ambao wao wamecheza mpaka kwenye michezo ya ligi.
Mhm.
Wachezaji ambao walikuwepo jana kwenye mabadiliko ya mwalimu sio zoeleka wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza. Kitu cha tatu, unakutana na timu ambayo tunaizungumza kwenye current ipo vizuri, lakini hawa kwenye grupu la Simba ndio the best kwenye records za Confederation, kwa sababu wamechukua ubingwa mara tatu kwenye hii michuano na wamechukua dhidi ya vigogo kabisa kwenye michuano hii. Ina maana unazungumza ama unacheza na timu ambayo ina experience. Hawawezi kuwa wachezaji wa sasa hivi, lakini ile experience ambayo tayari wameitengeneza kwenye timu inaweza ikawa ni msaada kwao kwenye kujenga kile ambacho wanakuja kukifanya.
Mhm.
Nadhani moja ya vitu ambavyo navikumbuka jana kabla ya mchezo ni mashabiki pamoja na waandishi wa habari tofauti tofauti walivyokuwa wanaizungumzia timu ya Sfaxien kwenye mchezo wa jana. Wengi walikuwa wanasema kwamba uongozi umerejea kwenye timu yao, wamemfukuza mwalimu kwa sababu ya matokeo mabovu. Ina maana mchezo wa jana walikuwa wanataka kudhihirisha kwamba mwalimu ilikuwa sababu ya wao kufeli, lakini wanaweza wakafanya kitu bora zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Ni lazima ukutane na tough game. Unakwenda kucheza na mtu ambaye anatafuta alama, wewe unatafuta alama za kwenda kutafuta kitu, na yeye anatafuta alama za kurejesha ubora wake.
Mm. Yes. Mm.
Unapokutana na timu za aina hiyo ni lazima tu ukutane na ugumu. Jana Simba walikuwa the best sana kwenye uchezaji wangu, kwa mimi ambavyo nimewatazama Simba. Walicheza kwenye maeneo muhimu, na ndio maana ukija kuangalia tactical Simba jana, angalia Simba yeye huwa inatumia mbavu kwenye kushambulia. Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wanapandisha mashambulizi. Jana Simba haikufanya hivyo.
kabisa.
Nikikuuliza umtafute Shomari Kapombe ama Mohamed Hussein muda ambao wamepanda, unaweza kukuta kwenye dakika 90 ni mara moja ama usikute kabisa.
Yeah.
Shomari Kapombe sijamuona muda ambao anapanda jana. Kitu cha pili, jana Simba walikuwa wanakaba, unaonaga nyumbu ambavyo wanakaa wakiwa mbugani, wanakuwa kwenye makundi makundi, ama namna ambavyo vichuguu vinatengenezwa.
Mm.
Vipo kwenye makundi makundi. Jana Simba ndivyo ambavyo walikuwa wanakaba. Kila eneo ambalo Sfaxien wanatembea na mpira, utakutana na wachezaji watatu mpaka wanne. Utakutana na Yusuf Kagoma, utamkuta Fabrice Ngoma na mchezaji ambaye yupo kwenye huo upande. Kama sio Kibu, unakutana na upande huo kuna Mpanzu anakaba. Jana Simba wamefanya kila jambo ambalo mwalimu alikuwa analihitaji, na ndio maana tumekuwa tunazungumza kuhusiana na ubora wa walimu ambao wamekuwa na ubora kwenye kuamua matokeo. Fadlu Davids ni miongoni mwa walimu ambao hapa Tanzania wana uwezo mzuri wa kusoma mchezo, wana uwezo mzuri wa kufanya research na akaamua anakujaje kwenye mechi na akapata alama. Hicho ni kitu ambacho Simba anatakiwa kujivunia. Yaani kama hii Simba ikiendelea hivi msimu ujao nadhani kutakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye hizi timu mbili za Simba na Yanga, kwa sababu Simba inaonekana inasukwa na kwenye usukwaji wake kuna uelekeo ambao unaona kabisa hii timu ikikaa zaidi ya mwaka mmoja kuna advantage ambao watakuja kukutana nayo ambayo itakuwa ni kuzoeleana wachezaji. Wakishazoea na kile ambacho mwalimu anakifundisha, Simba anakwenda kuwa bora sana.
Sawa sawa, sio?
Pembeni. Okay, sasa twende tuka overload maeneo fulani ambayo inaonekana wanakuja. Lakini Simba wakaja, hakuna mpango wa moja kwa moja. Ikija Hamza piga mbele, ikija sijui nini Kapombe weka, sijui kutulia kuweka cross.
Weka.
Tazama hata na aina ya bao ambalo limefungwa, Che Malone amepiga ndefu na sio kwamba hata Ateba alikuwa anampa pasi na nini, alikuwa anajaribu kanzu ili ajisetie, mara Ahoua kashafika, quick reflex kwenye matukio, kauweka kwenye gamba, kaushusha, katandika kombola, mpira umejaa ndani ya kamba.
Kama kwa kumpiga mtu kanzu pale.
Yani haikuwa kuna haja ya kutulia. Hata kwenye mtandao wangu wa Instagram nimeandika kwamba yani hakuna muda ambapo hauhitaji kucheza kwa mipango fulani, strategic football. Yani una strategy yako ni ipi?
Kuna muda mipango ni muhimu,
Na mwisho wa siku, yes, kuna muda mipango ni muhimu kwamba mpango wetu tuliokuja nao ni huu, lakini kwamba tutacheza, yani namaanisha mpango wa kwenye soka kwamba let's play like this, au sijui ndio soka fulani, au sijui pira biriani au nini.
au tusio tunakariri kwamba hili ndo soka fulani labda la Simba au la Yanga hivyo.
Kuna mechi ambazo ukienda pale ni kazi kazi, ni twende tukafanye kitu fulani, na good enough imeweza kuwalipa. Lakini pia hata mwalimu aina ya wachezaji alio select ndio kazi ilipoanzia. Yani kwa mfano ungeona ametumia wachezaji wengi zaidi ambao ni defensive, kidogo ingeweza kumletea shida, lakini kawaweka hao hao kwamba Mbida wewe hauko defensive, lakini utakuwa una kazi ya kurudi kusaidia timu. Amemweka mchezaji kama Jean Charles Ahoua, amemweka Elie Mpanzu.
Mpanzu.
Kwa hiyo ameweka wachezaji pia ambao ni offensive, na ilikuwa inasaidia kwa sababu imagine defense line ya timu ya Sfaxien ilikuwa nayo inalazimika, pamoja na kwamba walikuwa na uhitaji mkubwa wa kwenda kushambulia, lakini walikuwa wanalazimika pia wabaki nyuma. That's why wakaamua kuwa scattered. Unajua ule mchezo wachezaji walikuwa scattered. Kuna idadi fulani imebaki nyuma, kuna wachezaji fulani wako katikati, kuna wachezaji fulani wamekwenda mbele. Ikishakuwa scattered it means sasa ndio maana ilikuwa unaona inapigwa mipira mirefu. Kuna muda dakika 5 nilitazama mpira nikasema tumerudi huku, ili ni soka la ni CAF Confederation Cup, ni chandimu. Umekwenda umepigwa umerudi, umekwenda umepigwa umerudi.
Umepigwa juu. Kuna muda alikuwa anapigwa vichwa, anagonga kichwa, mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu.
Yes, nikawa natazama nikaona kwa sababu watu wako nini? Wako scattered. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niliweza kumuelewa mwalimu. Though ambapo ingeweza kukosti ni ya kuamua kutengeneza numerical advantage kwenye eneo lake la ulinzi hata baada ya kupata bao. Unajua kila kitu kina faida na hasara. Faida yake ni kwamba ilikuwa inawafanya kuna wachezaji wako mbele wanawalazimisha Sfaxien warudi nyuma. Lakini hasara yake aliweza kutengeneza spaces. Unajua walikuwa wanafikiwa Simba na goalkeeper alikuwa anafikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama wangeongeza ufanisi kidogo, Sfaxien labda ingeweza kuwadhuru Simba. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kidogo alinishtua mwalimu, labda baada ya kupata bao na dakika za jioni angeopt labda kutengeneza numerical advantage, kwa maana ya kwamba kuwa na idadi nzuri kwenye eneo la ulinzi, lakini hakufanya hivyo. Akasema tutadumu hivi hivi dakika 90. Good enough ni kwamba kufikia kama dakika ya 80 hivi, endurance, ule ustahimilivu, cardiac respiratory endurance ya timu zote mbili ilipungua, na hiyo ikaweza kuwasaidia kuwapa Simba advantage, kwa sababu ya mchezo kwa dakika kama 60 za kwanza ulikuwa ni very tough, very tough. Kwa hiyo mwisho wa siku wale wachezaji kunakuwa kuna kuchoka fulani. Kwa hiyo kuanzia dakika ya 80, muda ambao Sfaxien ndio wangeweza kupush zaidi, wakawa tayari wameshachoka, kwa hiyo wakashindwa kuonesha ule ubora.
Yes, dakika 5 zimebaki kabla hatujachezesha draw ya kutoa shilingi 100,000 kwa watu 20 na ngapi?
20 kamili, 20 net wanapata shilingi laki laki.
20 kamili. Sawa, hivi Lutengano, mchezo wa kwanza wa kimataifa kwa Elie Mpanzu ni kwa kiasi gani ameonyesha kwamba alistahili kuanza kwenye kikosi cha Simba?
Nadhani jana kama ambavyo nimezungumza jana, Simba tumewazoea huwa wanatumia sana mabeki wa pembeni kwenye kupandisha mashambulizi. Lakini jana ukiangalia asilimia kubwa alikuwa anatumika Kibu Dennis pamoja na Elie Mpanzu kwenye kupandisha mashambulizi kwenye klabu ya Simba. Na hata ukiangalia namna ambavyo Simba wamekuwa wana struggle kupata mchezaji ambaye anaweza akawa anaichezesha timu. Unajua kwenye mpira kwenye dakika 90 Huwa kila mchezaji ana kama dakika 3 au 4 za kucheza. Ukiplus hizo dakika ndo unapata dakika 90. Sasa unapopata mchezaji ambaye anaweza akacheza dakika zaidi ya 4 mpaka 5 kwa maana ya kuchezea mpira. Ninapozungumza kuchezea, yani tunahesabu dakika muda ambao wewe unakuwa umekaa na mpira mguuni. Unapo dribble pale ndo tunahesabu hizo dakika. Sasa kuna wachezaji anaweza akawa uwanjani amekaa dakika 90 lakini akawa ametumia dakika moja tu kuchezea mpira uwanjani. Sasa unapokuwa na mchezaji kama Elie Mpanzu ana uwezo wa kuchezea mpira kwa zaidi ya dakika 5 mpaka 6 kwenye dakika 90. Ina maana kuna wachezaji wengine amewasaidia kucheza zile dakika zao. Ina maana muda ambao Simba ilikuwa inahangaika kwenye kupata mtu ambaye anaweza akaituliza timu, kwa maana ya kwamba wewe ukiwa na mpira, mimi nina uwezo wa kuvuta pumzi. Mabeki wanapumua.
Nikatafuta sehemu ya kujiposition
Yes, mabeki wanapumua wewe ukiwa na mpira. Tumepata mpira, timu ipo kwenye pressure. Tunahitaji mtu ambaye anaweza akatushusha pressure ya kwamba kaka na mpira alafu si tukajiangalia mpaka hivi sasa kwenye timu nzima kila mtu yupo kwenye eneo lake sahihi. Sasa Simba walikuwa wanakosa mchezaji kama huo. Jean Charles Ahoua ana uwezo wa kufanya vitu vingi uwanjani, lakini hana uwezo mzuri wa kudribble mpira, wa kukaa na mpira muda mrefu. Kwa hiyo muda mwingi unaona Simba walikuwa wanahangaika sana kwenye muda wa kupata muda wa kupumzika. Elie Mpanzu jana ukiangalia alikuwa anakaa na mpira muda mrefu sana. Simba inapumzika, Simba inarudi kwenye maeneo yao, wachezaji wao. Kama mlikuwa kwenye eneo ambalo sio, ukijitazama unarejea kwenye eneo lako. Angalia ambavyo Simba ilikuwa inapandisha mashambulizi kupitia eneo lake. Alikuwa na uwezo wa kucheza eneo la katikati, alikuwa na uwezo wa kucheza eneo la pembeni kwenye muda mmoja. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu kwenye mchezo kama ule wa jana ilikuwa ni muhimu sana kwake kucheza na imewasaidia sana Simba kwa kiasi kikubwa.
Ahmed Ali, mchezo unaofuata Simba Sports Club, kuna namna wasijihisi wameshafuzu?
Kwa Simba nadhani mchezo wao muhimu ni dhidi ya Rwanda, huu mchezo ambao wanaenda kucheza sasa hivi. Huo ndio mchezo muhimu. Kama watapata alama 3 au wakapata alama 1, ina maana mchezo unaokuja wao watakuwa wanahitaji tu kujihakikishia nafasi ya kwanza, kwa sababu sasa hivi alama 9 kwa Simba hizi tunasema umetanguliza kichwa pamoja na mguu mmoja, unahitaji kumalizia miguu miwili sasa uzame na kiwiliwili chote. Unahitaji kupata walau alama 10 mpaka alama 11. Ina maana sasa hivi Simba anahitaji sare tu. Akipata sare amefuzu. Ila sasa kwenye hii michuano, ili upate urahisi wa kwenda kucheza dhidi ya mpinzani rahisi kwenye michuano hatua inayofuata, lazima uwe nafasi ya kwanza kwenye msimamo. Simba akienda kushinda ama kutoa sare kwenye huu mchezo, mchezo wa mwisho wanakutana wao kwa wao. Hata kama Constantine atakuwa ameshinda, lakini wakikutana hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ina maana kivyovyote Simba akipata ushindi atakuwa amewapunguza gap la alama kubwa sana dhidi ya Constantine. Uhakika wa kushika nafasi ya kwanza na uhakika wa kwenda kukutana na mpinzani ambaye sio mgumu kwenye hatua inayofuata, kwa sababu always yani watu wanatakiwa kuelewa kwamba unaposhika nafasi ya kwanza kwenye kundi, unakutana na mtu ambaye yupo nafasi ya pili kwenye kundi jingine.
kwenye kundi jingine.
Unapokuwa nafasi ya pili wewe kwenye kundi lako, unakutana na mtu ambaye yupo nafasi ya kwanza kwenye kundi jingine. Kwa hiyo ni lazima Simba ajichange karata zake vizuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwe ni mchezo wa kuja kutafuta nafasi ya kwanza, sio kutafuta kufuzu. Ina maana kama hatapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa ujao, alafu akapoteza mchezo, mtu ambaye yupo chini yake sasa hivi akapata matokeo mazuri, it means watakuwa na alama 9-9 wote kwa pamoja. Ni lazima apate sare kwenye mchezo huu kama anahitaji kufuzu. Kama anahitaji kushika nafasi ya kwanza sasa hivi, lazima ashinde pia mchezo wa away ili awe na alama nyingi zaidi kuliko mtu yoyote kwenye kundi lao.